Kwa mbele mpige wanja bwana.
Apiga baba.
Bana jamani.
Oh, ndio tuko on set hapa.
Ndio.
Tunaiandaa kitu kizito. Mwambo ndo kama unavyomuona anapigwa nini?
Wanja.
Anapigwa wanja. Hapa ndo tuko on set hapa mwamba kama kawaida.
Ndio.
Unaona kifaa ndo hiki hapa hiki. Unaona bwana eh?
Kamlo.
Kamera ndo hii hapo hiyo. Na designer ndo unavyomuona hapa. Umeona bwana?
Designer.
Kwa hiyo bwana hili Hili ndo makeup mwenyewe ndio hili hapo linafanywa mambo hapo.
Huyo ndo makeup.
Linacheka cheka kama mweu. Ila ndo tuko on set. Kwa hiyo haya kaeni mkawa kula au sio bwana?
Ni kweli kabisa. Episode ya moto kabisa inakuja mbele hapo. Episode ya 8 na ya 9.
Ndio.
Jamani, moto bado unaendelea, bado mbichi kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo ndugu jamaa na marafiki, tuendelee kuifuatilia Kitu Kizito, maana Kitu Kizito inakuja na moto.
Wa hatari.
Yaani moto wa hatari. Umo kuna visa vya MPEKU, visa vya kicheche. Kama unavyoona anapigwa wanja kama mtoto wa kike, maana
Wa, kicheche.
Wanawake ndio huwa tumezoea kuwaona wanawake wakiwa wanapaka wanja, lakini sasa hivi kwenye Kitu Kizito mwanaume anapaka wanja.
Tunalibodoa kicheche.
Mimi sitaki bwana. Mambo gani haya?
Sasa unapakwa wanja kaka?
Ni sawa, lakini sio kunisababisha na mtoto wa kike mpuzi ni wewe.
Anapaka wanja.
Safi sana jamani, Kitu Kizito inaandaliwa.
Safi.